Tusipoanza kuongelea juu ya elimu ya afya, watoto watazama, na ndio maana tunaanza kuongea hapa kama jamii, tuanze kujiuliza, ni vizuri mtoto wa miaka 10 adungwe mimba? Na kuna ubaya gani tukija tuongee, tuulize watoto, tuelezee watoto mambo ambayo yanawahusu, ambayo yata endeleza maisha yao. Na vile tumeona vile watu wanaongea, hatujasema chochote ambacho unaweza kusema ni kitu ambacho hakifai. Kwa hivyo mimi ni mmoja wale wa bunge ambao nasema lazima Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, Wizara ya Sheria tuanze kueleza watu waziwazi ni elimu gani ambayo tunaweza kupatia watoto wetu, kwa sababu jamii zetu hatukuwa tunaongea, mzazi haongeangi mambo ya ngono na mtoto wake vile tunajua. Na wale nyanya ambao walikuwa wanatuelezea hizi hawako siku hizi. Kwa hivyo lazima turudi nyuma tujiulize kama jamii tutafanya namna gani, kwa sababu ni kitu cha huzuni sana kusikia mtoto wa miaka 10 amepata mimba, mtoto wa miaka 13 amepata mimba.
Sekta ya elimu ndio imeongezewa pesa, lakini haijapewa ile specific pesa ambayo inaenda kwa hii program kama ya GBV hivi. Ningependa kusema kwamba tukitoka hapa tukae chini tuone vile tunaweza leta mswada kwa bunge kukuwe na special funding to run such kind of a program. Ni heri prevention is better than cure. Afadhali tuzuie, tusingojee itendeke ndio tukuje sasa tuchukue watoto wetu, oh, tunataka kuwazuia. Tutakuwa tunazuia nini na tayari mimba zitakuwa zimeshaingia. So budgetary allocation towards this in parliament must be adhered to.